Niko tu na jambo moja peke yake, alafu nipatie viongozi wasalimie tuende, kwa sababu masaa ni mbaya na mvua inakuja. Mambo ine. Kasongo ni one term, si one term? Wacha nione wanasema Kasongo ni one term. Number 2, Governor Susan Kihika ni one term, si one term? Wacha nione Governor Kihika one term. Number 3, Senator Keroche, Tabitha Keroche ni one term, si one term? Wacha nione kwa mkono. Women rep anaitwa Liza Chelule, aende asiende? Wacha nione wanasema aende. Mjumbe hapa, msaliti wa jamii yetu, ambaye ameiba pesa wa CDF, ambaye amenyakua biashara yote ya Bahati, anaitwa Irene Njoki. Ni one term, si one term? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema MP Irene Njoki aende asiende? Harambee! Mtu anaitwa Lee Kinyajui alikuwa gavana hapa, siku hizi ni mtu ya Kasongo, ni waziri wa Kasongo. Wanakula pamoja, watoto wakiuawa wako pamoja, akiharibu masomo wako pamoja, akiharibu uchumi wako pamoja. Huyu Lee Kinyajui anafikiria watu ya Nakuru ni wajinga, ati atakaa na Kasongo, asaliti sisi kwa Kasongo, auze sisi jamii yetu kwa Kasongo, ati dakika ya mwisho ajiuzuru, ati arudi Nakuru tuchague gavana. Mnaweza kubali? Erwo mukungi akonyo. Wewe Lee Kinyajui tunakuonea 18. Sisi hapana wajinga. Mtu yote ako na Kasongo akiumiza jamii yetu ni adui ya jamii yetu. Musera na Mukodo, musera na Mukodo, musera na Muici, musera na Muragani, musera na Githinji. Ithe mutiwe Githinji, ni mwe Githinji, ithe toge Kasongo. Ucio niwe maikaraga na Lee Kinyajui. Atĩ Lee Kinyajui areciria andũ a Nakuru tũrĩ irimũ, atĩ no matũrage na Ruto marĩage nake, marutage wĩra nake, makenage hamwe. Ruto akĩnina nyũmba itũ nake amũhũragĩre rũhĩ, atĩ acoke eyugithie rĩauma thirikari-inĩ ndagĩka ya mũico, atĩ oke gũkũ Nakuru atĩ tũmũcokie gĩtĩ kĩa gavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Tũrerwo tũthure gavana mwerũ Mwanga, nĩguo wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha tu principal waseme tu jambo, twende mbele. Tuko na kazi ni wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Mairo oye! Mairo oye! Maregando ito. Mwezi ando maito. Kumbe unasikia inaingiliana. Nitawasalimia Wakamba. Mwezi ando maito. Maregando ito. Na mwiumererie. Onasiadhira kara. Ay, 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 ay. Mnashikilia ndugu Riggy G vilivyo. Wangapi anasema Riggy G ni wetu? Wangapi anasema sisi ni Riggy G? Sisi ni Riggy G. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya mvua, tunashukuru sana. Na tungetaka tu kuthibitisha wangapi wanakubaliana na yale Riggy G amesema juu ya uongozi duni. Yoyote yule alitumiwa na Ruto kuleta aibu kwa jamii ya mlima kwa kuimpeach ndugu Riggy G, huyo si ni one term? Wote wale walimpeach Riggy G sema one term. Ruto one term. Wangapi asema Ruto kusema kweli ni one term? Jana watu wa Nakuru waliamua kwamba, na unajua Nakuru ikiamua, siasa za Kenya zinapata laini, kwa sababu kila mtu ako Nakuru. Waliamua hawataki kusikia ati Ruto achaguliwe tena, na sisi tuna dawa yake, dawa ya kuhakikisha hataiba kura. Mimi nisema sio mimi, unajua wakati wote nilikuwa na Raila, tunaibiwa na Raila wangu, tunaibiwa. Mimi nikasema Kalonzo sio Raila wa kuibiwa ibiwa kila wakati.
Na Ruto. Na Ruto alikuwa anasaidiwa na Riggy G. Badala ya kuheshimu Riggy G, anaweta aibu. Walipoimpeach Riggy G, sio Riggy G. Riggy G ni mmoja wenu. Lakini jamii nzima kuwekwa aibu, kuonekana ni watu ambao ati ni wa kabila. Baina ya Riggy G na Ruto ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Tuna ushahidi wa kuonyesha wazi kwamba yeye ni mkabila. Kama vile Riggy G alikuwa anauliza wa Kisii, yaani Ruto akaja kwa mlima akachaguliwa na mnamjua anaitwa Kipchirchir. Si ni kweli? Hakuitwa Kamau. Ama Ruto alikuwa anaitwa Kamau. Afadhali Kalonzo anajua wewe ni Makuso. Si namna hiyo? Huyu jamaa anaitwa Kipchirchir. Sasa tumejua nani mkabila Kenya hii, sio Ruto, sio Riggy G, bali ni Ruto mwenyewe. Mkiangalia mashirika yote ya Kenya yanamilikiwa na jamii moja. Lakini hao tutaongea mbele. Tumekuja tu watu wa mailo 10, 10 kilomita hii mailo 10 kutoka wapi? Kutoka Tseikuru. Hii mailo 10 inatoka wapi? Inatoka hapa. Mailo 10 mkiangalia mimi ni yule yule. Wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa na jamii ya Mlima ikawekwa kisu na huyo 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 Ruto hapa. Si mimi nilipigilia chini? Si nilipigilia chini? Si tuliweka Wiper? Kibaki akaona mbele, Kenya ikasonga mbele, akaleta masomo ya bure. Si ni mimi yule yule? Ni yule yule ama sivyo? Huyo huyo sasa nashikana na ndugu Riggy G tukomboe Kenya. Nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wiper! Harambee! Hebu weka Wantam mailo 10 watu wajue ndio hiyo. Asanteni sana.
Haya, ndugu yetu the Honorable Justin Bedan Muturi, 1 minute tafadhali kiongozi. Mvua iko mbele.
Maili 10 hoye! Harambee! Yangu ni jambo moja tu. Sababu moja ambayo lazima tupeleke William Ruto nyumbani ni kwa sababu ameharibu mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Na nimkumbushe hivi kwa sababu najua anatuona kila wakati, anaangalia akiona vile tunasema. Huyu ndugu Riggy G hapa ni shahidi wangu. William Ruto ndiye alileta hii mambo ya SHA, akaleta sheria bandia. Mimi nikakataa kuweka sahihi tukiwa kule Ikulu Kakamega, nikakataa. Na ndio naona sasa pesa inaibiwa. Zile mahospitali ambazo zinalipwa ni zile ambazo wale watu yeye ndiye anajua wakiwa na Duale. Na ndio sababu akaweka yule kijana yake, ule partner wake wa zamani anaitwa Simatwo, ndiye akamweka ndiye mkubwa wa Digital Health Authority. Na ndio tunasema tukipeleka Kasongo nyumbani, hizi vitu zote lazima tuje tuondoe, turudishie wananchi mali yao na afya yao. Harambee! Thank you very much.
Haya, tuko na cousin wetu Governor George Natembeya wa pale Trans Nzoia.
Maili 10 hamjambo. Harambee! Harambee! Hii serikali tunapeleka nyumbani, si ndio? Hii timu ambayo mnaona hapa tumejipanga sawa sawa. Yule ambaye anafikiri kwamba upinzani itagawanyika anaota. Hii serikali tunapeleka nyumbani kwa sababu imeharibu Kenya, si ndio? Uchumi imeenda chini, ajira hakuna, afya hakuna, elimu.